Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vimekuwa vikiwahusu hawa watu ambao of course wamekuwa na influence kubwa sana au ushawishi wa hali ya juu sana katika jamii, na idadi kubwa ya watu imekuwa ikiwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana kupata information mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo wamekuwa wamevifanya ambavyo hivi vimekuwa vikileta tija kwa upande wao au vikiweza kuwavutia kwa namna moja nyingine, kwa sababu mmoja ameweza kujiengage kwenye swala la industry ya music na amekuwa akiburudisha idadi kubwa ya watu kwa namna ambavyo amekuwa akitoa mziki wake na kuwafanya watu wengi wanakuwa wanaburudika kweli kweli, kwa sababu hiyo ndo tasnia ambayo imemfanya amekuwa ni moja kati ya artist ambao wanavutia sana na kuwa famous, most famous naweza nikasema kutokea hapa 255, lakini pia mpaka duniani kote. Na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course tumekuwa tukiona makubwa ambayo anazidi kuyafanya katika industry na kuzidi kwenda viral kila siku kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa kiasi kikubwa sana, ambavyo hivi bwana vimezidi kumfanya pia ajikute anazidi kuexcel kwenye engo ya music. For the first time bwana alikuwa na uwezo wa kuliattack soko la ndani kwa ukubwa zaidi, lakini right now malengo yake yameweza kuhamia katika soko la nje ambako huku ndilo goli yake kubwa sana ambayo yuko nayo, lakini pia ndiko ambako yuko na vision ya hali ya juu zaidi kuweza kuhakikisha basi anaenda kuliattack hili soko katika ukubwa zaidi, na tumeona baadhi ya ngoma ambazo anazitoa zimekuwa ni hits kweli kweli na zinapokelewa katika namna ya hali ya juu kwa kiasi kikubwa sana sana, na wengi wamezidi kuvibe kwa kiasi kikubwa sana kuweza kupenda kile kitu ambacho amekuwa akideliver. That's why ngoma kama ya Komasava featuring Jason Derulo imeonekana ni moja kati ya ngoma kubwa zaidi ambazo of course zimeleta impact na revolution kubwa sana kwenye industry hapa 255, lakini pia na duniani kote, kwa sababu watu kama Nigeria ambao of course kwenye game la music, kwenye masuala ya performance wameweza kutupita in some point, tumeweza kuona wana perform katika maarena makubwa na kuweza kujaza sold out ya tickets, labda uwanja ambao unakuwa na unachukua watu labda 18,000, 20,000 wamekuwa wakijaza hao watu na inakuwa tiketi zote sold out. Lakini hiyo yote bwana, kwenye hii ngoma ya Komasava wameweza kunyosha mikono kuweza kukiri bwana, hii ngoma imeweza kufanya vizuri sana na kuweza kublow up kwa kiasi kikubwa sana. So hii inazidi kudhihirisha bwana ni kwa jinsi gani ambavyo anazidi ku excel kila siku. Lakini bado pia tena kuna picha ambayo ameweza kupost kipande cha Instagram na chini akaweza kuweka maneno yakisomeka hivi kwamba "the new hits is coming", akimaanisha kwamba kuna mahiti mengine ambayo yanakuja ambayo of course yataenda viral kwa kiasi kikubwa sana na yatakwenda kushangaza idadi kubwa ya watu kutokana na kile kitu ambacho anakuwa anakifanya katika game ya music. So hivi ndivyo ambavyo of course amekuwa akifanya pia hata before ya kutoa ngoma ya Komasava, aliweza kuwa announce kwa watu kwamba hii ngoma ambayo ameiachia ya Komasava basi itakwenda kufanya vitu vikubwa sana kwenye industry na kufanya pia soko la nje liweze kutetemeka kwa kiasi kikubwa sana. So malengo yake yameweza kutimia 100% na kuzidi kwa kiasi kikubwa expectation zake. Lakini kuna issue ambayo imekuja kutokea hapa ikimuhusu mzazi mwenza ambaye huyu bwana alifanikiwa kuweza kupata naye watoto kipindi cha way back ambacho walikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi kabla ya kuweza kuachana na vitu kama hivyo, lakini ni ndiye ambaye mzazi mwenza ambaye naweza nikasema amemsaidia pia katika game ya music kwenye some point kuweza kufanya aweze kuexcel na vitu kama hivyo, kwa sababu kwa kipindi cha muda ule bwana Zari the Boss Lady alikuwa na jina kubwa kumzidi Diamond Platnumz. So obvious kuna baadhi ya watu ambao walimjua Diamond Platnumz kupitia Zari the Boss Lady, lakini pia Zari the Boss Lady kuna watu walimjua kupitia Diamond Platnumz. So kuna impact fulani ambayo ilikuwa ni transaction hapa katikati ambayo iliweza kufanyika. So kuna issue ambayo imekuja kutokea ambacho hichi bwana kimeweza kushangaza idadi kubwa ya watu baada ya Zuchu kukutana na moja kati ya barua ambayo of course ni ya siri kwelikweli, ambayo hii bwana imeweza kutoka kwa upande wa mzazi mwenza huyu ambaye ni Zari the Boss Lady ambaye anatokea kipande cha South Africa akiwa ameiandika kuidedicate kwa Diamond Platnumz ambayo of course bwana imebeba ujumbe mzito zaidi, na hii bwana of course imeweza kubase katika mahusiano yake ya kimahusiano, naweza nikasema mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na mpenzi wake mwingine ambaye ni Zuchu, lakini pia Zari the Boss Lady alikuwa na mpenzi wake ambaye of course ameweza kugombana kweli kweli. So Zari ni kama vile yuko single, kwa alichokiandika humo ndani bwana kimeweza kudedicate katika engo ya kimapenzi ambacho of course kimeweza kuzua jambo zito zaidi na kuweza kumkuta Zuchu bwana ameuwasha moto kweli kweli, na vurugu bwana limekuwa sio dogo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zuchu amekuwa akiprotect au akilinda penzi lake kwa nguvu na hali na mali. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia Usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni moja kati ya wakati ambao of course naweza nikasema ni mgumu sana kwa upande wa Zari the Boss Lady kutoka kipande cha South Africa kule, ambaye of course ameingia kwenye quarrels kubwa sana na mpenzi wake kiasi kwamba kila mmoja ameweza kumunfollow mwenzie katika mtandao wa Instagram, hiyo ikidhihirisha dhahiri shahiri kwamba ugomvi wao umeweza kufika katika level ya hali ya juu sana sana, na reason kubwa ikaonekana kwamba ni Diamond Platnumz alipoweza kufanya surprise yake kubwa kipande cha South Africa pale, na ilikuwa ni kipindi ambacho Tiffah alikuwa amepata happy birthday, naweza nikasema ni siku yake ya kuzaliwa, kumbukizi ya kuzaliwa. So Diamond Platnumz kwa sababu hakuwepo for the first time ile siku yenyewe, akaona bora atokee kwa surprise kwa siku ambayo of course alihisi kwamba ni free kwake, ili mradi akaweza kulink up na watoto wake, kwa sababu ni moja kati ya nguzo kubwa sana na imekuwa ikimshawishi kwa kiasi kikubwa sana yeye aendelee kupambana na kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuhakikisha bwana maisha ya watoto wake yatakuwa ni bora zaidi. So baada ya kufika pale bwana bila taarifa, hii ni moja kati ya issue ambayo ndio ambayo imezua mgogoro mkubwa sana, kwa sababu Shakibu ametafsiri kwamba Diamond Platnumz ni kama vile ametokea bila taarifa na wala Zari the Boss Lady hakuweza kumpa taarifa au kumtaarifu kwamba Diamond Platnumz atakuwepo hapa, especially kwamba ni DX wa Zari the Boss Lady, kitu ambacho of course kimeweza kumuumiza sana, na at the end of the day kikaweza kusababisha ugomvi mkubwa sana ambao huu bwana ndio ambao umekuwa chanzo kikubwa cha Zari the Boss Lady kuweza kuachana na Shakibu. So kutokana na distance ya takriban kama wiki 2 hivi zimepita, Zari the Boss Lady bwana ameona ameshindwa kuweza kuvumilia, so ameamua kutaka kupasha makabichi kwa namna moja nyingine kwa kuweza kutuma ujumbe mzito sana kuelekea kwa Diamond Platnumz kuhitaji waweze kurudiana kimahusiano na Zuchu bwana. Hapa katikati ameweza kukutana nao na gumzo limekuwa kubwa sana kati ya Zuchu na Zari the Boss Lady, lakini pia na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.